Spotlight.
Bana, kuna usiku wa Tanga hapa katika mapokezi ya Mwenge. Huyu hapa Hamisi Actor amepanda kama Selemani kwenye intro ya ngoma ya Mbosso hapa kwenye stage. Inakuwaje?
Poa.
Uko mzuri?
Bora kabisa.
Hivi ilikuwaje pale ambako Mbosso anakuambia kwamba wewe inabidi twende Tanga Pangani, utapanda kama Selemani kwenye intro yangu kupanda kwenye stage pale?
Ah, mimi ndo nimefanania bro.
Yeah.
Mimi ndo nilikuwa nimesele kabisa.
Yeah.
Yeah.
Wewe kumbe ndio Sele mwenyewe yule?
Ah, si ndo Sele kabisa ndugu yangu.
Yeah.
Anajulikana na si mimi. Mimi ndo Sele.
Yeah. Kwa hiyo Sele ama Sele wengine, sisi tunamjua Sele.
Sele mimi ndo najulikana.
Yeah. Na maana umepanda pale kwenye stage na amekupakiza mgongoni kabisa.
Ndio hivyo upambanaji.
Yeah. Yeah. Unasema kwamba ni upambanaji.
Kabisa.
Hii mara yako ya ngapi kuja Pangani huku kwanza Tanga?
Tanga mimi mara kibao, lakini huku Pangani mara ya kwanza.
Yeah. Kitu gani mwanzo cha tofauti kutoka kwa watu wa Tanga huku Pangani?
Vingi tu ndugu yangu, vingi sana.
Yeah.
Hauwezi vingine kuvielezea, vingi sana.
Yeah. Kwanza ushawahi kuona Mwenge live?
Ya shai.
Mara ngapi?
Kama mara tatu hivi.
Mara tatu. Kwa hiyo mara yako ya ngapi?
Ya nne
Ya nne. Hapo umezoea. Wengine wanasemaga hawajazoea kuona Mwenge. Sio shida zako.
kabisa. Mimi hizo shida za vitu vidogo vidogo hivi kwangu.
Hivi gari yako umekuja nayo au umekuja wewe kama Yeah.
Ah, imepaki uko naichosha nini? Uko wenyewe madibu ya maji utakayebomoka.
Yeah. Basi watu wanajiulizaga hivi Hamisi ili upande kwenye gari lake lazima uwe mtu wake wa karibu sana au iweje mpaka upande kwenye gari yake akupe lift?
Ah, of course lazima mtu hawezi kuja tu kwenye gari lako akapanda ovyo, lazima muwe mna mazoea fulani ama mna kazi mnafanya ama mission zote lazima.
Yeah.
Yeah.
Sio unapanda panda tu. Mambo hayo.
Baba, hayo mambo hayapo. Mbona unauliza maswala ya kitoto ndugu yangu?
Sasa unajua kwa sababu mjini hapa.
Ah, hayo mambo hayapo. Usiulize maswala ya kitoto.
Yeah.
Uliza maswali ya maana.
Yeah. Basi kuna watu wakawa na mimi kile Kiingereza chako Hamisi, wanasema hebu waambie kwa Kiingereza ambapo umepandishwa pale na Mbosso kwa Kiingereza ile kama Selemani umepandaje?
Unajua sisi wabongo, unajua tunapoongea Kiingereza tunachanganya watu. Umeelewa? Mimi naweza kusema I do you speak English kwamba mimi naongea Kiingereza. Umeelewa? Mwingine hajui. Umeelewa? Taambia how are you, mwingine hajui maana how are you. Umeelewa? Umeelewa kitu? Utasalimia jamaa hi, hawajui. Mimi naambia hi hajui mwingine, kumbe namsalimia. Kwa hiyo vitu haviwezekani. Bora tuongee Kiswahili, tuongee Waswahili tujuane.
Yeah. Hamisi actor, mimi nikawa naambia bwana Hamisi amesoma, nyinyi acheni mambo yenu ujue. Hivi Hamisi umeishia mpaka ngapi?
Nimesoma. Nimesoma mpaka form 3.
Mpaka form 3. Sio wote ujue umefika hiyo level.
Ah, form 3 nimesoma.
Hapo form 3 ina maana ukaona mambo ya elimu mimi haya niachane nayo.
Michakato tu maisha ndugu yangu. Kwa hiyo umesoma mpaka ngapi?
Nimesoma mpaka chuo.
Mpaka chuo. Ah, umepata kazi wapi? Watu vyeti vinauzia ndani, wewe uogopi? Ah.
Wewe ogopi. Tajiri Hamisi. Hamisi actor. Sasa twende Tilili.
Ah, niache.
Eh bana, huyu ni Hamisi hapa amekwambia kwamba yeye ndio Selemani mwenyewe.
Spotlight.